Karibu Tuzo Online.
Guardiola mnene, nusu fainali unaiona?
Ndio ishakuwa kwa sababu ndo tushaingia makundi sasa hivi, na pamoja tunaingia makundi lakini ishasainiwa na cheki ya bilioni 2. Ehe, sasa watu wengi wanataka kuwa hivi, lakini je, unaipata kwa jasho lako? Unaweza kutoa jasho uipate? Mwisho wa siku huwezi kuipata. Kwa ukubwa wa Simba unaona tayari tushaingia makundi na tuna hakika kabisa watu waliokuwa tayari kule wanakaa wanasubiria hizi timu. Unajua wenzetu wanapopotea ni kitu kimoja. Anayocheza na Simba kimataifa anasema ile timu ya kawaida, wanakupangia sheria, sijui huyu alifungwa na nani, huyu sijui na nani, ndio hicho wanachopotea. Lakini wakae wajue, TP Mazembe jana kaondoka. Sasa ina maana hao wakubwa wote wanaondoka, hao waliokuwa wadogo sasa hivi wanakuja juu. Lakini sisi tungepangiwa na yule jamaa angekuwa kashaondoka zamani, mechi tungeimaliza mara moja tu. Alafu leo tunakuja kusakafia kama hivi. Leo tumekuja kusakafia, hatuja kuja kutangaza biliani na kuwafunga watu magoli mengi. Kwa hiyo kwenye makundi na hakika yoyote anakimbia kukutana na Simba kwa sababu anajua wakija hapa tisa unaacha.
Ijumaa, yes. Biliani la Ijumaa limelipa.
Ai, biriani la Ijumaa limelipa ndio hili. Unajua wana Simba wamefanya vitu vibaya kwa sababu wamekaa kwenye ngazi. Wengi walikimbilia upande huu wakakaa kwenye ngazi, lakini wangekuwa kule wamenani, tiketi zimeisha mapema, zilibakia za 5,000 mbili tatu tu basi. Watu wamekimbia jua, wamekaa kwenye ngazi, wengine wamekaa kwenye matobo wamesimama. Wote wangeenda kukaa kule basi full house. Ukubwa wa Simba kwenye uwanja, mashabiki wote huwa wanajua kabisa hapa kwa Mkapa wao wakiwa na jambo lao basi linatendeka. Ndio maana tunasema kwamba kunuko kukaja kuisalimiana kubuja kitari hapa nyumbani. Okay. Akija mtu vibaya anaondoka uchi.
Mpo tayari kama Simba, mpo tayari kuwapa somo watani zenu Yanga, kuwapa somo jinsi ya kucheza michuano ya kimataifa hii?
Somo unategemea na mtu unayompa kichwa chake kikoje. Mwingine ubongo wake una itirafu. Sasa kama yeye kabla ya kupewa somo anakimbia. Sasa kama anakimbia unadhania anafanyaje? Tunasema tu kuna baadhi ya utopolo sasa hivi washajua nini Simba wanafanya. Ndio maana kuna wengine mashabiki nguli wanakwambia Simba anacheza mpira wake kubwa, lakini wengine wale wabishi Yanga manji wanakwambia kwamba huyu nani huyu mamluki. Sasa tunawaambia akili mali makame kuzuri huku nyumbani kumenoga, achana nao wao utopolo. Ndio maana umeona kuna ngogwe zilikuwa kule. Ngogwe kama uliangalia upande wa kule goli ile juu kule kulikuwa na ngogwe zilikuja zikategemea labda furaha, mwisho wa siku imekuwa karaha kwao.
Sasa hapo hapo MZARAMO, jana nimeona baada ya TP Mazembe kutolewa kule katika upande wa shirikisho, nao akawa anasema upande wa pili kwamba nao nafasi wanayo. Wewe bwana umezoea hii michuano na unavicheza viwanja vingi kimataifa, wewe unaamini kweli mtani anatoka leo?
Leo mimi namwangalia yule Makabi, leo ana kazi kubwa leo. Anahitaji leo, si unajua wale una nani, yeye ni kibanga la veterani na yeye ndo anachezeshwa pale na kocha anamchezesha nyuma. Kazi wanayo na kule sio kuzuri. Yaani mechi za kimataifa shinda hapa nyumbani vizuri, alafu kule unaenda kuangalia kuzuia. Ndio hata Simba wanafanyaga hivyo hivyo. Tunashinda, lakini tukianza kwako tunaanza kukupiga wewe kwanza huko, alafu tunakuwa huko. Hawa ndugu zetu waliokuwa kama mandonga kupigwa hawajali, ukipiga umempiga, akikupiga kakupiga, si hawa hatuna kazi nao. Sisi ndio huu mpira na mpira mnauona, Simba inaonyesha kabisa kitu gani tunafanya. Kwa hiyo wale wachambuzi wanaowaambia wajifunze kwa Simba, wajifunze wawe na ubongo timamu, wajifunze waelewe, ili mradi wawe kama Simba.
Mnaenda kwenye makundi, ukiangalia mechi za awali zote mbili mmeshinda nyumbani na ugenini. Mnaenda kwenye makundi, ushindi huu utaendelea?
Lazima, kwa sababu hata mwaka jana uliona kwenye makundi tunavyokwenda huko tunawapiga, tunakuja hapa tunapiga. Aliyotufunga ni Suluhu. Umeona, tunakwenda tunapiga, Aseki ndo alitupiga. Umeona? Kwa hiyo tunayokwenda huko tunampiga, aliokosekana Suluhu. Ile umeona alitufunga Berkane, alitufunga na Asek. Lakini wale wengine yule tulimpiga, yule kule tukasuru naye, tukaja hapa hapa tena hao wote waliobakia hapa kama kawaida. Kuisalimiana kubuja kitali.
Naam.
Kwa Mkapa hapa. Waliokuja wote wameacha tatu tatu. Hamna mtu mmoja aliyosalimika. Wote waliokuja hapa wamekufa. Alikufa Berkane, alikufa Asek, alikufa nani sijui, wote walikufa. Kwa hiyo tunategemea zaidi nyumbani, lakini nyumbani sio sisi tu, hata kimataifa hizo timu kubwa kubwa unaona Wanavyocheza kule wanapigwa, wakija kwao hivyo. Simba hii sasa tunataka tuonyeshe hata timu za kubwa kubwa za Ulaya kina Barcelona nani wajue, ukiwa unacheza mashindano ya kimataifa basi jitahidi na kule ushinde. Kwa hiyo Simba sasa hivi ugenini inashinda na nyumbani inashinda. Tumetokana na ile kupigwa 5, sijui upigwe 4, hakuna. Kwa hiyo Simba sasa hivi ikicheza kimataifa huko itashinda na huko tumekosa kosa suluhu.
Hivi MZARAMO, huyu Moses Phiri sasa hivi huyu ni mtu aina gani?
Moses Phiri alisema ataimbwa na kiukweli kabisa anaimbwa. Moses Phiri ataimbwa. Mechi zote za Moses Phiri unaona alichokuwa anakifanya ni kitu kikubwa sana. Zilikuja zikategemea labda furaha, mwisho wa siku imekuwa karaha kwao.
Sasa hapo hapo MZARAMO, jana nimeona baada ya TP Mazembe kutolewa kule katika upande wa shirikisho, nao akawa wanasema upande wa pili kwamba nao nafasi wanayo. Wewe bwana umezoea hii michuano na unavicheza viwanja vingi kimataifa. Wewe unaamini kweli mtani anatoka leo?
Leo mimi namwangalia yule Makabi leo ana kazi kubwa leo. Anahitaji leo, si unajua wale una nani, yani kibanga la veterani na yeye ndo anachezeshwa pale na kocha anamchezesha nyuma. Kazi wanayo, kazi wanayo na kule sio kuzuri. Yaani mechi za kimataifa shinda hapa nyumbani vizuri, alafu kule unaenda kuangalia kuzuia. Ndio hata Simba wanafanyaga hivyo hivyo. Tunashinda, lakini tukianza kwako tunaanza kukupiga wewe kwanza huko, alafu tunakuwa huko. Hawa ndugu zetu waliokuwa kama mandonga kupigwa hawajali, ukipiga umempiga, akikupiga kakupiga, si hawa hatuna kazi nao. Sisi ndio huu mpira na mpira mnauona, Simba inaonyesha kabisa kitu gani tunafanya. Kwa hiyo wale wachambuzi wanaowaambia wajifunze kwa Simba, wajifunze wawe na ubongo timamu, wajifunze waelewe, ili mradi wawe kama Simba.
Mnaenda kwenye makundi. Ukiangalia mechi za awali zote mbili mmeshinda nyumbani na ugenini. Mnaenda kwenye makundi. Ushindi huu utaendelea?
Lazima, kwa sababu hata mwaka jana uliona kwenye makundi tunavyokwenda huko tunawapiga, tunakuja hapa tunapiga. Aliyotufunga ni Suluhu. Umeona, tunakwenda tunapiga, Aseki ndo alitupiga. Umeona? Kwa hiyo tunayokwenda huko tunampiga, aliokosekana Suluhu. Ile umeona alitufunga Berkane, alitufunga na Asek. Lakini wale wengine yule tulimpiga, yule kule tukasuru naye, tukaja hapa hapa tena hao wote waliobakia hapa kama kawaida. Kuisanimiena kubuja kitali. Kwa Mkapa hapa. Waliokuja wote wameacha tatu tatu. Hamna mtu mmoja aliyosalimika. Wote waliokuja hapa wamekufa. Alikufa Berkane, alikufa Asek, alikufa nani sijui, wote walikufa. Kwa hiyo tunategemea zaidi nyumbani, lakini nyumbani sio sisi tu, hata kimataifa hizo timu kubwa kubwa unaona wanavyocheza kule wanapigwa, wakija kwao hivyo. Simba hii sasa tunataka tuonyeshe hata timu za kubwa kubwa za Ulaya kina Barcelona nani wajue, ukiwa unacheza mashindano ya kimataifa basi jitahidi na kule ushinde. Kwa hiyo Simba sasa hivi ugenini inashinda na nyumbani inashinda. Tumetokana na ile kupigwa 5, sijui upigwe 4, hakuna. Kwa hiyo Simba sasa hivi ikicheza kimataifa huko itashinda na huko tumekosa kosa suluhu.
Hivi MZARAMO, huyu Moses Phiri sasa hivi huyu ni mtu aina gani?
Moses Phiri alisema ataimbwa na kiukweli kabisa anaimbwa. Moses Phiri ataimbwa. Mechi zote za Moses Phiri unaona alichokuwa anakifanya ni kitu kikubwa sana, na kweli kafanya vitu vizuri.